Usinihukumu hapa peke yangu, mimi ninao mashahidi waje hapa kunisimamia ushahidi. Sayaqulu laka maulana, atakujibu akwambie Mola wetu, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Siku ya leo vitashuhudia juu ya viumbe alsinatuhum, ndimi zao, wa aidiyahum, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kutokana na yale walioyatenda. La da'iya ila an tuhdhira shuhudu, hakuna ruhusa, huna nafasi ya kumwita shahidi yoyote. Fashuhudu ma'aka, ushahidi unao mwenyewe. Alsina, ulimi, aidi, mikono, arjul, na miguu. Wewe itakwambia miguu wapi umeingia, na mikono itasema wapi nini umekamata, na ulimi utasema waziwazi kitu gani umetamka. Bima kanu ya'malun. Yauma idhin, siku hiyo basi, yuwaffihimullahu dinahumul haqa, Mwenyezi Mungu atawalipa viumbe malipo yao ya haki, kila mmoja kwa kile ambacho anastahili kulipwa. Wayalamuna anna Allaha huwa alhaqqul mubin, na viumbe watayakinisha kwamba kumbe kweli Mwenyezi Mungu alikuwa ni wa kweli na alikuwa na habari ya kila kitu. Mujrimu law yaftadi min adhabi idhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa aw'a. Atatamani mtu siku hiyo, laitani kama ana nafasi ya kutoa fidia, kutoa fidia mtoe nani? Awatoe wale damu yake aliyokuwa na uchungu nao, kama nani? Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi, mtu kumtoa mwanawe kwenda kuunguzwa moto si maskhara, pana jambo kubwa sana hapo, na atakuwa tayari kufanya hivyo mtu. Wa sahibatihi, na yuko tayari kumtoa mkewe, wa akhihi, na ndugu yake pamoja vile vile, wa fasilatihi allati tuwihi, na jamaa zake zote waliomzunguka katika kushirikiana naye kwenye ukoo, yuko tayari mwangamizi okokee. Wa man fil ardi jami'an, bali na chochote katika ulimwengu kama kamiliki yeye chake yeye, petroli, madini, madhahabu, kama ni chake yeye, basi yuko tayari vyote viangamize. Thumma yunjihi, kisha aokoke yeye. Kalla, hakutokuwa na dhulma ya kumtia makosani aliyokuwa hastahiki. Anatakiwa mwenyewe mtendaji wa amali, siye mwanawe wala mkewe wala ndugu yake. Innaha ladha, hakika atauingia moto wakao kwa nguvu sana, mkali mno. Nazaatan lishawa, unaondosha mara moja tu ngozi ya kichwani na kisha kumchana mtu mara moja tu. Moto huo tad'u, unamwita mtu kwa jina lake, man adbara, yule aliyeitwa hapa duniani na mitume, watawalla, akayapa nyongo maneno ya Mwenyezi Mungu akajivuna. La da'iya ila an tuhdhira shuhudu fashuhudu ma'aka fa idha ma qulta ya rabbi, basi atakaposema ewe Mola wangu, dani hata uwakila muhamian, niachie mpaka nikalete wakili, yaqumu bidifai anni, aje kusimama kwa ajili ya kuitetea kesi yangu hii. Sayaqulu laka maulana, hapo atakujibu Mwenyezi Mungu Mola wetu akwambie, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Hakuna wakili, soma mwenyewe daftari lako, itoshe nafsi yako, siku ya leo ni juu yako kujihesabia. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, la difaa, hakuna kutetewa mtu, la murafaa, la muhamaa, innama madha. Kwa nini akawa hayo? Walaqad ji'tumuna furada, Mwenyezi Mungu anatuambia hakika leo mmetujia mmoja mmoja, kila mtu peke yake, yeye na amali zake tu. Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo. Furada, kila mtu peke yake, furada peke yake. Kalla sanaktubu ma yakulu, hapana, tunayaandika anayoyasema mtu duniani hapa na anayoyafanya. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, na tutamkunjulia kwenye adhabu kunjuku mkubwa akae milele. Wanarithuhu ma yakulu, na tutayarithi sisi yote aliyoyasema. Wayatina farda, na huku atatujia peke yake peke yake. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba.
Fa idha ma qulta ya rabbi, na utakaposema Bwana wangu, saastanifu lhukma, mimi nitakata appeal kwenye court of appeal, kwenye court of appeal nitabadilisha uamuzi huu, sikuwafikiana nao, nitataka jopo la majaji likusanyike, wazungumze baraza la wazee kuhusu mambo haya, labda mtu itampitikia kwamba labda nifanye hivyo kama ilivyokuwa ikifanywa duniani. Sayakulu laka maulana, na ukitia hoja kama hiyo Mwenyezi Mungu atakujibu na maneno ambayo yaliyokuwa tayari kwenye Qur'ani unayasema mwenyewe kila siku, kama ulikuwa unafungua msahafu ungekuta. Mwenyezi Mungu atakujibu akwambie, ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid, hayabadiliki maneno kwangu mimi, hakuna cha kubadilisha usemi wangu. Wama ana bidhallamin lilabid, na wala mimi si mwenye kumdhulumu mja, wewe umejidhulumu nafsi yako mwenyewe. Fa idha ma qulta ya rabbi, na utakaposema ewe Mola wangu, sauqaddimu fidyatan au kafalatan maliyatan au shakhsiyatan, niko tayari mie kutoa fidia, fidia rasilimali yangu yote, kuanzia mtu alionihusu na kuanzia kila kitu nilicho nacho. Sayaqulu laka maulana, hapo Mwenyezi Mungu atakujibu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya leo haifai kitu mali wala watoto ila kwa yule aliyemwendea Mola wake na moyo wa amani, moyo uliosalimika na madhambi. Illa man ata Allaha biqalbin salim, illa kwa yule aliyemwendea Mola wake na moyo uliosalimika na madhambi. Amma alhukmu, ama kuhusu uamuzi ndio huo huo. Falhukmu min Allahi, uamuzi ni wa Mwenyezi Mungu, uamuzi ambao tankhali'u lahu alafida, utazingoa nyoyo ziliko, watanfatiru min ajlihi alqulub, na vile vile zitapasukilia mbali kwa ajili ya hukumu hiyo, nyoyo zitahofu sana. Yauma naqulu li jahannama hal imtalaati, isikiza kauli ya Mwenyezi Mungu atapoiambia Jahannam, siku tutakaposema na Jahannam, je, Jahannam tayari umejaa, basi tufunge, mambo yamekwisha. Watatizamana makafir, watatizamana waovu, waone basi, nadhani basi Jahannam ishakuwa inaulizwa kule, hal imtalaati, je, Jahannam umeshajaa? Lakini matokeo yake Jahannam inajibu hal min mazid, watakulu, nayo itajibu kwani iko ziada ya Rabbi, kama ipo lete. Itachungwa Jahannam iwe kama akikuingia kitu. La amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, baada ya hukumu watachungwa chungwa makafiri kuelekea kwenye moto wa Jahannam, zumara, jamaatin jamaatin, makundi kwa makundi. Hata idha jauha, mpaka watakapouendea moto karibu kuufikia, futihat abwabuha, hapo wakikaribia itafunguliwa milango yake. Futihat imetumika tamko la futihat kwenye aya hiyo iliyoko kwenye sura Zumar. Futihat kwa watu wa motoni, bimujarradi wusulihim ilaiha, yani mara tu baada ya kufika kwenye huo moto, tuftahu labwabu, ndio itafunguliwa milango ya moto. Amma fi haqqi ahli aljannati, ama kuhusu haki ya watu wa peponi, wasiqa alladhina taqaw rabbahum. Mbele kidogo ya aya hiyo kuna aya nyingine inasema, na watachungwa chungu wale waliomcha Mola wao, ila aljannati zumara, mpaka kuelekea kwenye pepo makundi kwa makundi pia. Hatta idha jauha, na mpaka watapo.